Moja kati ya kauli ambayo imetolewa Aprili 8, 2025 jijini Dodoma na naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel wakati wa kilele cha maadhimisho ya wiki ya afya kimataifa. Anasema tunapoimba ule wimbo pale hatuna deni tena na Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ningekuwa mwandishi wa habari, habari yote leo ingekuwa kwenye taarifa ya habari, tukicheza kama tulivyokuwa tukicheza na ikipita ile miradi ambayo imeonyeshwa hapa, mwisho tukawa tumemaliza habari yote kwamba tunaenda kuitandika hiyo mambo, hata kama wengine wameshaweka mpira kwa pani. Si mnajua watu wameanza kuweka mpira kwa pani kwa sababu ya huu mziki. Hata mimi ningekuwa Tundu Lissu kwa mzigo ulioonyeshwa hapa ni lazima ningeweka mpira kwa pani. Angalia kwa mambo yaliyoonyeshwa hapa, hakuna namna jamaa asinkimbie. Ameshakimbia, tumebembeleza arudi tu aendelee, kwa sababu atapata milioni na asilimia 0.01, na hivyo ndivyo itakuwa inatosha kwa upande wake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Dr. Mollel. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza anasema Mollel anasema hakuna deni na maana CCM wameshafanya kila kitu, watu wanapata maji, umeme, elimu bora, walimu ambao mambo yao ni safi hata kama ni wanafiki, bima ya afya kwa kila raia, barabara zinapatikana miji yote. Ole wenu msikie mkisema mtajenga au matatizo ya maji, elimu. Wanasema CCM ni kama kila mtu ana matatizo yake ya akili, yanaiba, yanateka, yanaua gombea upinzani na hayataki katiba mpya wala tume huru. Alafu tukishikilia mabadiliko, ona kauli yanamtoa eti mpira kwa pani. Haya, kama mnajiamini tushasema weka uchaguzi huru na haki tuone. Lakini mwingine anasema kwa hiyo hilo deni la taifa trilioni 97.35 ni za nani? Au tangu ameingia madarakani amelishalipa kiasi gani toka kwenye deni la taifa? Watanzania kiujumla wetu tunajua hili kampeni ya hatuna deni la Mama Samia hasa ni kampeni ya uongo ili kutubambikiza akili bandia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekuwa kikizungumza zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.